Jiulize hivyo kwanza, mmoja akusema tusibishane na hawa, akampa. Sasa kumpa, akamrushia jamaa mmoja kwa amesimama pembeni hivi. Jamaa ile daka tulivyomwangalia alikuwa na bunduki, tulisema tuko vitani, tuko nchi gani? Tuko Afghanistan au tuko wapi? Na ni raia tu, yaani jamaa tu, yani tuseme Warusha wangesema kapurwa tu mmoja, yani hana bila kitu anamiliki. Akadaka ile, tukasema kwa usalama tuwape kila kitu. Tuliwapa. Sasa wakati tunajiuliza hivyo, dereva akishika mwingia vipi, akaondoa bwana moto. Sasa jamaa sasa akaanza kupiga tu ovyo ovyo. Kupiga bahati mbaya pia kwenye mlango ikija kampiga hapo. Sasa yeye hakujua. Tukaenda straight polisi. Kwenda polisi mwenzetu kumbe kuliona damu inamwagika. Nimepigwa risasi sasa kwa sisi tuseme wengi aliokuwa nao wakati ule hatukujua alikuwa hakusikia maumivu mpaka tufike kituo cha polisi ndio kukimbizwa hospitali kumwatendi na vitu kama hivyo. Lakini namshukuru Mungu sikudhurika. Kwa hiyo ni nchi ambayo unaweza ukatembea, unafika pale chini unakuta mtu kapigwa risasi ameanguka. Hivyo yani. Na unamshukuru Mungu, unasonga, unapata mambo yako. Yeah.
Asante sana msikilizaji. Niseme kufikia hapa tunafika tamati, lakini tukutane wakati mwingine katika nafasi nyingine ambayo tutakuwa nayo katika kipindi cha Ushuhuda. Mimi ni Adolf Nzwala. Bye bye.